And Tanzanian new President Samia Suluhu Hassan has committed to reignite ties with neighboring countries. In her maiden speech shortly after she was sworn in as the sixth Tanzanian president, Suluhu called for unity among Tanzanians, saying it was time to bury differences, forget the past and move forward as a country. Suluhu has been sworn in as the East African country's first female president after the sudden death of the fifth president, President Pombe Magufuli.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba
Friday, 19th March 2021 at around 10 a.m. East African Time, Tanzania's soft-spoken Vice President Samia Suluhu was sworn in into office as the East African country's first female president.
Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kwa ajili hiyo mtaniwia radhi kuwa nitaongea kwa uchache na kwa ufupi sana. Niwahakikishie kuwa hakuna jambo litakaloharibika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla sijamaliza, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa mihimili yetu.
In her first speech as president, Suluhu vowed not only to unite Tanzanians but work towards strengthening bilateral relations with other nations of the world.
Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu.
She said it was not time to throw blames on each other, but urged Tanzanians to forget the past and forge forward.
Si wakati wa kutizama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani.
Suluhu took the opportunity to pay tribute to the late Magufuli as a visionary leader whose legacy will live on.
Nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa rambirambi zangu za dhati kwa Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Mama Susan Magufuli, mama mzazi wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, watoto na familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuondokewa na kipenzi chao na mhimili muhimu wa familia. Natambua ukubwa wa ombwe ambalo ameliacha katika familia.
Suluhu was sworn in courtesy of the Constitution of Tanzania, which states that the vice president serves out the remainder of the term of a president who dies in office. Magufuli, who died aged 81. Magufuli died aged 61 and was first elected alongside Suluhu in 2015 and secured a second 5-year term in polls in October last year.